Hey there, karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Fungua Neno ni kipindi ambacho tunakuja pamoja kama Wakristo, tunalifungua neno, tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu, tukijua kwamba tunavyoendelea kulielewa hili neno, neno la Kristo likiendelea kujaa mioyo yetu, likiendelea kujaa ndani yetu, basi tunakuwa kama Wakristo, ya? Tunaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, eh? Hivyo basi, twende kwenye kitabu cha Haggai, ya? Haggai, tumeishasema kwamba huyu ni nabii ambaye alikuwa ni mmoja wa wale minor prophets 12. Hichi ni kitabu ambacho tunaikiita post-exilic prophetic books. Post-exilic manake kinakuja baada ya ile exile, yale wana wa Israeli kupelekwa hiyo miaka 70 kwenye ile taifa la Babylon, ya? Kwa hiyo hii ni kwamba baada ya wenyewe kurudi, kuna hivi vitabu vitatu Haggai, kuna kitabu cha Zechariah and then kuna kitabu cha Malachi. Sasa tumeangalia kuanzia mstari sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tumefika sasa hivi mstari wa sita. Mstari wa tano kule Mungu alikuwa anaendelea kuongea na wale wana wa Israeli. Anawaambia hivi, jamani, hamuoni kwamba nyumba ya Mungu iko off? Anasema it is time. It is time. Tukaongelea kwamba it is time kusimama na kwenda kufanya kitu. Sio muda wa nyinyi kukaa tu na kudhihaki na kukashfu nyumba ya Mungu iko ovyo ovyo. Una sehemu ya kufanya, una kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu na ufalme wa Mungu. Na nikiongelea nyumba ya Mungu siongelei tu kanisa, hapana, naongelea the church universal, kwenye kanisa la Mungu ulimwenguni kote, una sehemu ambayo unatakiwa kufanya kazi ya kanisa. Ni kumbuka, mwili wa Kristo. Hivyo basi sisi wote ni viungo katika ule mwili, na kila mtu, kila kiungo kina kazi yake ya? Na wewe kwa kukaa na kuzembea na kuto kufanya kazi ambayo umeitwa kufanya, unaathiri mwili mzima, eh? Kwa hiyo wewe ukifanya kazi ile athari yako inakuwa ni positive, unaleta positive impact kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama umekaa umezembea, unaleta negative impact, yeah? You become useless unakuwa unfruitful. Ndio ambavyo Yesu anawaambia wanafunzi wake. Mstari wa sita. Mstari wa sita unaangalia moja ya ile maada ambayo tuliongelea kule mwanzoni kwamba kuna laana kwenye kuto kufata, kwenye kuto kutii amri ya Mungu. Eh? Kumbuka amri ya Mungu huo kwenye mwaka 536 amri ambayo ilikuja ilikuwa ni kwamba nendeni mkajenge hekalu, ya? Hiyo ndio ilikuwa amri ambayo ilitoka. Lakini sasa hawa kina Zerubbabel na Joshua wamechukua, wameondoka huko, wameenda Yerusalemu. Kumbuka wenyewe the first hiyo first return ya Zerubbabel na Joshua ilikuwa ni mwaka 538. Watu zaidi ya 49,697 waliondoka kutoka huko Babylon kwenda Yerusalemu. Kwa ni jopo kubwa la watu ambao wamerudi kwa ajili ya kujenga hekalu. Hmm? Wamefika, wameanza kujenga hekalu, miaka kadhaa imepita, yule mfalme ambaye alitoa ile tamko amekufa, amekuja mfalme mwingine, amestopisha ujenzi. Eh? Amestopisha ujenzi. Na sijui ni nini kinakuzuia wewe sasa hivi kufanya na kusimamia zamu yako kwenye kufanya kazi ya Mungu. Sijui ni nini, sijui ni bosi wako, sijui labda ni familia yako, sijui ni kazi yako inakuzuia au ni marafiki zako waliokuzunguka ndio wanaokuzuia. Tamko limetoka kutoka labda kwenye serikali au labda tu kwenye hali yako sijui ya kiuchumi au kitu kama hicho, na wewe unasimama hapo na kusema ah, mimi bana, the reason sifanye kazi ya Mungu ni kwa sababu kuna tamko limetoka kwa mfalme kule bana, siwezi tena kuendelea kufanya. Haggai anasema hapana. Mungu anasema it is time. It is time. Huu muda sio wa nyinyi kukaa kujivunia majumba yenu na kujivunia fahari zenu. Labda majivuno yetu kwa leo sio labda nani makasira ambayo tunayo, labda majivuno yetu yako kwenye vitu vidogo zaidi. Huko umekaa unajivunia kazi yako, unajivunia elimu yako, unajivunia labda familia yako, unajivunia hivyo vitu, alafu nyumba ya Mungu huchukui au huna nafasi kwenye kuijenga. Hatari sana. Kuna laana ambazo zinakuja kwa watu ambao hawasimami kwenye zamu yao kufanya hii kazi. Angalia mstari wa sita, sura ya kwanza mstari wa sita. You have sown much, mmepanda vingi, but harvested little. Mmepanda vingi, mnavuna vichache. Eh? Mmepanda vingi, mnavuna vichache. This is the reality ya kwamba usipomtii Mungu, usipotii agizo la Mungu utakuwa kwenye hii sehemu unafanya kazi bure. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanafanya, wanapanda wanapanda na kupanda, lakini kwenye mavuno wanakuja kukuta ni mavuno machache zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanategemea. Kwa nini? Hawajatii amri ya Mungu. Mungu anasema jengeni hekalu langu, jengeni nyumba yangu. Wenyewe wameenda kujijengea majumba yao. Anasema kwamba you eat but there is not enough. There is not enough to be satisfied. Yeah? Mnakula ila hamshibi, mnakula ila hamfiki sehemu ya kujitosheleza. And maybe that's you. Unaishi maisha, unapanda kila siku, unasoma self help books ili ujiendeleze, umetafuta kazi, una kazi mbili, una kazi tatu, unafanya juhudi, unaenda gym, una afya, unapambania afya yako, lakini nyumba ya Mungu umeiacha iko inaangamia. Haujachukua nafasi yako kwenye kujenga nyumba ya Mungu. Mkristo, hakutakuwa kuna satisfaction kwenye roho yako, eh? Sisi Wakristo satisfaction na wanadamu wote satisfaction tunaipata pale ambapo tunaishi kwenye mapenzi ya Mungu, tunaliishi penzi la Mungu. Hapo ndipo ambapo satisfaction inatokea pale ambapo tunajua kwamba tumesamehewa dhambi zetu, kwamba sisi wenyewe hakuwa na namna ya kujiokoa wenyewe kutoka kwenye ile ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja dhidi ya kila mtu ambaye amemtenda Mungu dhambi, hajaitii sheria ya Mungu ya kumpenda Mungu kwa akili na mwili na nguvu na kila kitu chako chote na kupenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kama hujaitii hiyo amri kwenye sehemu yoyote, ghadhabu ya Mungu inatakiwa kuja juu yako na kukuangamiza, eh? Lakini Mungu anavyotupenda akamtuma mwana wake Yesu Kristo ili aje atufie pale msalabani, ili kila ambaye anamwamini aweze kuokolewa na ile ghadhabu, eh? Kwa hiyo kama hatujafanya hivyo, basi ile ghadhabu, ile satisfaction ambayo tuko tunaitafuta kwenye pombe au tunaitafuta kwenye bangi au tunaitafuta kwenye zinaa au labda tunaitafuta tu kwenye anasa za maisha haya, tunaitafuta kwenye kujulikana na kuwa na majivuno labda, hatutapata hiyo satisfaction. Never, hatutaipata. Satisfaction inakuja pale ambapo tunafanya maagizo ya Mungu. Mungu ametuagiza jengeni ufalme wangu, yeah? Jengeni ufalme wa Mungu, eh? Lakini sasa kama umekaa tu haufanyi chochote kwenye ufalme wa Mungu, hauishi maisha yako kulingana na mapenzi ya Mungu, utakuwa ndio kama wana wa Israeli. Wamepanda lakini mavuno yake ni machache, wanakula hawashibi. Wanasema you drink but there is not enough to become drunk, mnakunywa ila hamlewi. Unahisi labda basi nikinywa nitapata baadhi ya kutosha ni sahau. Hapana, nasema mnakunywa lakini hamtapata satisfaction kwenye ulevi wenu. Anasema you put on clothing, mnavaa nguo but no one is warm enough. Mnajivika nguo nyingi lakini kwenye baridi bado hata ujivike nguo ngapi haupati hiyo satisfaction ya kuwa na joto ya kujikimu. And he who earns earns wages and put them in purses with holes. Na yule ambaye anapata kweli, umeenda ise, nimefanya madili, nimefanya hichi, nimefanya kile, nimepata, nimekusanya pesa zangu, unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Unaweka hela inavuja, inapitiliza moja kwa moja. Jiulize, jiulize ni mara ngapi umewekeza hapa na umewekeza pale na umewekeza pale, lakini kufikia leo unaangalia nyuma unasema hivi kwenye kuwekeza kwangu kote huko sasa hivi ningekuwa zilionea, ningekuwa na mzidi Elon Musk, eh? Lakini there is no satisfaction. Hamna satisfaction kwenye ulimwengu huu nje ya Kristo, yeah? Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kupata hiyo satisfaction ndani ya Mungu. Kwenye the Westminster Catechism, the Westminster Shorter Catechism, swali la kwanza linauliza what is the chief end of man? Mwanadamu kusudi lake ni nini? Alafu jibu lake linasema ni kumtukuza Mungu na kumuenjoy forever. Eh? Kwa our true joy, furaha yetu kuu, enjoyment kuu ya Mkristo, enjoyment kuu ya mwanadamu inatokana na kufanya kusudi la Mungu, inatokana na kumtukuza Mungu. Hilo ndio kusudi la maisha yetu. Yeah? Kwa hiyo kama upo mzee huko unahangaika, unatafuta hichi na kile, unafikiria labda mali zitakusatisfy, Marafiki wa kutosha, labda watakusatisfy, labda uoe utakuwa satisfied, au uolewe upate mme mzuri na mme, labda hapo ndio utakuwa satisfied. Labda uwekeze shamba, labda tafuta shamba ulime, labda utakuwa satisfied labda uingie kwenye kilimo cha matikiti labda, Au labda uuze mayai ya nyoka, something like that. Ufanye chochote ili uweze kuwa satisfied. Neno la Mungu linatuambia there is no satisfaction nje ya Kristo. Yeah? Hivyo basi, weka imani yako katika Kristo. Ukishafanya hivyo, ishi kusudi la Mungu. Usikae tu kuzembea kama wana wa Israeli walichokuwa wanafanya hapa. Wamekaa tu, nyumba ya Mungu iko huko inateketea, inaangamia, alafu wenyewe wako wanajivunia, wako bize kwenye kutafuta, wako bize kwenye kusherekea, wako bize kwenye kujaribu kutafuta satisfaction nje ya kusudi la Mungu. Hatari sana. I really pray kwamba hii itakuamsha, itakulazimisha urudi kuangalia hivi ni nini natakiwa kuwa nafanya kama Mkristo, ni nini natakiwa kuwa nafanya kwenye ufalme wa Mungu. Amen.